Wakati mwingine, ndugu msikilizaji wetu popote pale ulipo, msikilizaji wa Morning Star Radio, popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia, ikiwa uko sehemu fulani kazini, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko safarini, ninaamini ya kwamba Mungu ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yako. Asubuhi tena hii ya leo ni mchungaji ELLY MSHITU ninakukaribisha kwa bashasha, kwa furaha ya kwamba karibu tena katika kipindi chetu pendwa. Tunapoendelea na mikutano hii ya mahubiri, nimeendelea kupata salamu, nimeendelea kupata maswali, watu wameendelea kuleta maombi yao kwa ajili ya kuombewa. Mungu ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Wapendwa na msikilizaji wetu popote pale ulipo, ninatambua unasikiliza redio hii ya Morning Star, lakini kuna Rock FM, lakini na baadhi ya YouTube wanafuatilia watu kadha wa kadha. Tunawakaribisha sana. Tumekuwa na majuma mawili mazuri na yametubariki sana. Tena leo ninakukaribisha katika juma la tatu, tunapoanza juma la tatu katika mfululizo wa mahubiri haya ya majuma manne, naam, siku 30 zilizokuwa mbele yetu, na Mungu amekuwa mwaminifu, tuko nusu ya kazi. Na nikwambie kitu fulani, kwa sababu ya upendo mwingi sana Mungu ambaye aliamua kuweka darasa la Sinai kutoka Njiro Adventist Church, wamekuwa mbaraka sana. Wameendelea kuomba kwa ajili ya mahubiri haya, wameendelea kuwaombea wale wasikilizaji wetu, wameendelea kuniombea hata mimi mwenyewe. Kweli najisikia nguvu kupata mibaraka hii. Asubuhi hii tena, kama kawaida yetu, nitakualika tuombe, na baada ya kuomba nitakuambia nini kilicho mbele yetu. Hebu tuombe, tumuruhusu Yesu afanye kitu. Tuombe. Rafiki yetu Yesu unaishi juu mbinguni, siku tena ya leo umetuamsha, si kwa sababu sisi tunaweza sana, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Ninakualika tena masaa haya ukatujalie baraka zako, ukatujalie uwezo wako, ukatujalie nguvu zako, ukatugawie hekima na maarifa, ukamruhusu Roho Mtakatifu akashiriki kwa kila nafsi ya mmoja wetu, akashiriki katika fikra zetu, akahusike kutuhekimisha na kusadikisha katika kweli. Ninaamini msikilizaji ataendelea kusikia na kupata yale ambayo utamwambia, kwa sababu wewe ndiyo wa kweli na wa haki, katika jina lako Yesu, amen. Rafiki yangu, kama nilivyokuambia msikilizaji, tumeendelea kuwa na vipindi hivi maridadi vinavyotokana na neno kutoka kile kitabu cha Yohana ya 16. Kama ni msikilizaji wetu kwa mara ya kwanza, ni kusomea fungu letu kiongozi. Kitabu cha Yohana ya 16. Yohana ya 16 ina maneno mazuri sana ambayo kundi ama darasa hili la Sinai baada ya kuwa metafakari wakasema hapana, maneno haya ya Yohana 16 yasibaki tu kwetu, basi tuwafikishie marafiki zetu popote pale walipo. Maandiko matakatifu yanasema, Yohana 16 mstari wa 33 nasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hiyo ni ahadi ya Yesu ya kwamba tujipe moyo, duniani kuna dhiki, lakini yeye ameushinda ulimwengu. Na mimi nataka kukuambia msikilizaji wangu, uhakika ni kwamba ikiwa tutamwamini. Kitabu kile cha Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema hivi. Waebrania 11 mstari wa kwanza una maneno ya kututia moyo, unasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mpendwa msikilizaji wangu, amini katika jina la Yesu. Amini katika uwepo wake, amini katika maelekezo yake, amini katika utaratibu aliotuwekea. Amri Kumi za Mungu ni utaratibu wa Mungu na ni sura na tabia yake aliamua kuiwekeza kwa wanadamu, ya kwamba kadri tunapokuwa tunakwenda kuyasoma, kadri tunapokuwa tunayatenda na kuyaishi, tunamtangaza huyu Mungu aliyetupatia kibali hiki cha kuwepo duniani. Nilikwambia moja kati ya siku hizi za mahubiri, nikakwambia haukuumbwa wewe, yaani umekuja tu duniani pasipokuwa na sababu yoyote. Mungu ana makusudi kwa nini amekuumba. Mungu ana makusudi kwa nini amekuumba. Na ndio maana nakutia moyo ya kwamba usikate tamaa, ushindi ni hakika. Tumekuwa na juma la kwanza, sasa juma la pili tunashughulika kuangalia dhiki. Kumbuka fungu letu tunasema kwamba duniani mnao dhiki, ama ulimwenguni mnao dhiki. Dhiki gani iliyopo? Dhiki kubwa sana tunayoipitia ambayo Yesu anasema jipe moyo utashinda, ni dhiki ya kukataa maelekezo yake, dhiki ya kukataa kile Mungu alichokusema, dhiki ya kukataa na kufuata maelekezo ya uongo. Kile Biblia inachosema ndiyo amini na kweli. Sasa rafiki yangu, asubuhi hii ya leo ninakuletea tena tafakari. Ikiwa umekuwa mfuatiliaji mzuri, unajua leo tunajikita wapi. Kitabu cha Kutoka 20. Kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 14 ndipo tafakari yetu leo ilipo. Kutoka 20 na ule mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema hivi: usizini. Sikiliza, usizini. Hayo ndiyo maelekezo ya leo. Mungu anasema, rafiki unayesikiliza, usizini. Wiki chache zilizopita tuliangalia umuhimu wa uhusiano wa mzazi na mtoto, na amri ya 5 ilivyokuwa nasema ya kwamba baba na mama na mtoto, namna wanavyopaswa kuishi. Mtoto anapaswa kuwaheshimu wazazi. Tukajifunza ya kwamba pamoja na mtoto kuwaheshimu wazazi, lakini tukajifunza kusema mzazi anapaswa kuelekeza, kuwa ni kiongozi wa mfano. Uwezekano ni mkubwa kile ambacho mzazi anafanya chaweza kumwathiri mtoto wake. Na tukakumbushana kwamba wazazi hawapaswi kuwachokoza watoto, kwa sababu watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi. Leo somo hili linasema usizini. Leo tutaangalia umuhimu na uhusiano wa mume na mke umejikitaje katika amri ya 7. Kumbuka ya 6. Kumbuka amri ya 5 inashughulika na mzazi na mtoto, namna ambavyo wanapaswa kuwa. Lakini amri ya 6 imejikita sana kifamilia. Naomba nisikilize vizuri. Imejikita sana kifamilia. Na inapojikita katika familia inamuhusu baba na mama, wale walioko katika ndoa. Ndio muktadha mkubwa wa amri ya 6. Lakini pia inatoka kidogo, inataka kujielekeza katika wazo la msingi hata kwa wale ambao si wanandoa. Yapo maelekezo yao ya kwa nini wafanye, lakini sehemu kubwa imejikita katika muktadha wa wanafamilia. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, ukisoma kitabu kile cha Waefeso 5 ukisoma, naomba nisome tu kwa faida yako ndugu msikilizaji. Waefeso 5 ukisoma, ina kitu cha pekee sana cha kutufundisha, na kitu hichi kimejijenga katika muktadha wa familia. Anasema 5 fungu la 22, anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Na ukisoma hiyo hiyo inaendelea kusema ya kwamba enyi waume, fungu lile la 25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa kuna mambo makubwa mawili hapa. Mwanamke anapaswa kumtii Kristo, nani kumtii mume wake kama ambavyo kanisa linavyomtii Kristo. Lakini alikadhalika Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama ambavyo Kristo naye alivyolipenda kanisa. Na upendo wa Kristo kwa kanisa Ulidhihirishwa pale Kristo alipokufa. Kwa hiyo fungu hilo linatuchallenge wanaume ya kwamba ikiwa tunahitaji kubarikiwa, ikiwa tunahitaji kuonyesha upendo wetu kwa dhati kwa wake zetu, ni sharti tutakapokubali kufa kwa ajili yao. Mwanamume mwenzangu, upo? Uko tayari kufa? Kufa kwa ajili ya mke wako. Na Kristo analionyesha kabisa kwamba kifo cha Kristo kwa kanisa lake ni kwa sababu alilipenda upeo. Kristo alimpenda mwanadamu, na Biblia inaonyesha kwamba neno mwanamke katika lugha ya kibiblia hasa ya kiunabii inatangaza ni kanisa, na ni mwanamke ni mwanamume, mwanamke ni kanisa, na kwa sisi wanadamu tunafanyika kuwa sehemu ya kanisa. Sikiliza rafiki yangu, katika masaa haya Biblia inasema kwamba usizini. Sikiliza. Kwanza kabisa hebu tutunguze. Tuangalie kwa makini. Kwa nini amri hii? Kwa nini uzinzi unatamkwa? Haya masuala ya ngono kwa nini yatamkwe kwa wana wa Israeli? Kwa nini watamkiwe wana wa Israeli? Na nilikusomea kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, kama ndugu msikilizaji ndio mara ya kwanza leo kusikiza. Wakorinto wa kwanza 10, labda nirudie tena fungu hilo. Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 11. Nikwambia kwa nini tunasoma mfungo haya. Waliambia Israeli, anasema hivi, basi mambo hayo waliyapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa hayo ya Wanaisraeli, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Sasa kwa sababu mambo haya ni kwa ajili yetu si kujifunza, wana wa Israeli waliandikiwa. Mimi na wewe ni wana wa Israeli tulioko sasa hivi duniani, tumepewa maneno haya kwa ajili ya kujifunza. Uzinzi ukoje? Mambo makubwa mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, mahusiano haya ni kati ya mwanamume aliyeoa na mwanamke ambaye ameolewa, anapewa maneno haya. Sikiliza. Ni kati ya mwanamume aliyeoa na mwanamke ambaye ameolewa, maneno haya ndiyo wanapewa. Lakini sehemu ya pili tutajikita pia kumwangalia huyu mwanamke aliyeoa, mwanamke aliyeolewa na mwanamume aliyeoa. Hawa wawili wanapewa maelekezo dhidi ya wale ambao hawako katika ndoa. Yawezekana ikawa mume aliyeoa anakwenda kushiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye ameolewa, ama mwanamke aliyeolewa kwenda kwa mume wa mtu aliyeoa, ama mwanamume ama mwanamke aliye katika ndoa kwenda kuzini ama kutenda tendo la ngono pamoja na yeye ambaye hajaoa. Haya yote yanamhusu huyu mwanandoa. Sasa kwa maneno mengine, watu wawili wanaohusika hawajaoana na angalau mmoja wao ameolewa na mtu mwingine, na hiyo inatamkwa pia ni uzinzi na uasherati, vimeungana pamoja katika elekezo hili. Sasa athari zinazoletwa katika amri hii, mambo machache ya kuangalia. Kitabu cha Wagalatia 5. Kitabu cha Wagalatia 5. Wagalatia 5 anasema maneno yafuatayo. Wagalatia 5 mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema kitu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uasherati, uchawi, ufisadi. Sikiza maneno haya. Na Biblia iko wazi kabisa, sema hivi, matendo ya mwili ni dhahiri, mojawapo ya maneno hayo ni uasherati, na uasherati ni ndugu yake na uzinzi. Vijana mjini wanasema hivi, amri hii ya 6 imeandikwa tu kwa ajili ya wanandoa. Bwana nikwambie, hata wewe ambaye si mwanandoa, hii amri inakuhusu. Kwa sababu msherati pamoja na mzinzi tendo lao ni moja, wanatofautishwa tu majina, lakini wanafanya tendo la aina moja moja. Wizi wa mali ya mtu. Na Biblia iko wazi, inasema ya kwamba kila mmoja anywe katika birika lake mwenyewe.
Yaani hauwezi ukaenda kwenye eneo ambalo si la kwako ukadhani kwamba uko salama. Hapana, Biblia haijasema maneno ya hivyo. Inasema kila mmoja wetu akahusike sehemu yake mwenyewe. Na mafungu hayo yako bayana tu. Biblia inasema kabisa kabisa namna gani tufanye sisi kama wanandoa. Kila mmoja anywe kwenye birika lake mwenyewe. Biblia iko wazi. Au nataka nikusomee Mithali 5. Mtu anasema mchungaji, hilo fungu liko wapi? Ngoja nikusomee Mithali 5. Ninaongea na wanandoa. Mithali 5 mstari wa 15 mpaka 23. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mithali 5:15 mpaka 23 anasema hivi: unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Biblia inatukumbusha kila mwenye ndoa ashughulike kufaidi faida ya Mungu aliyompatia katika ndoa. Yaani kama na mwenzi wako ni wa kwako, acha kukurupukia maeneo ambayo si ya kwako. Huo ni uzinzi na ni wizi. Sasa kitabu cha Galatia kimeshatuambia mambo kama hayo, matendo ya usherati. Kuna neno jumla linalomaanisha uasherati ambalo linatumika kokote katika Biblia kwa ajili ya mambo kama vile ngono kabla ya ndoa, kujamiana kwa jamaa. Kitabu cha Mambo ya Walawi 18, naomba nisome Mambo ya Walawi 18 mstari wa 6, anasema kitu fulani. Mambo ya Walawi 18 anasema kitu fulani, na mimi nitasoma kwa jina la Bwana. 18 fungu la 6 anasema bila kuendelea, mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Mimi ni Bwana. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Haya ni maelekezo nitakuja kuyasoma baadaye vizuri, lakini Biblia imeeleza mambo mazito sana. Habari ya mahusiano ya ushoga, na hiyo nitakuja kuelezea vizuri. Habari ya ushoga Biblia imeeleza. Labda niseme pia kidogo ya kwamba katika dunia hii ushoga umechukua nafasi. Ninawatia joto vijana, kama sio hasira ya kwamba fanyeni kazi. Vijana hawataki kufanya kazi, wa kiume na wa kike. Wa kike wanajiingiza katika biashara ya uzinzi, wanakuwa ni wazinzi wa kupindukia. Samahani. Lakini vijana wa kiume nao wameingia kwenye shida ya ushoga kwa sababu hawafanyi kazi, wamekaa tu kimayai mayai. Kwa hiyo wanaolewa vijana wa kiume. Aibu kubwa kiasi gani! Lakini jambo la pili, kitabu cha Ibrania 13 kimeeleza usafi wa ndoa. Kumbuka tunasema ya kwamba hili somo linashughulika na wanandoa, lakini hata wale ambao si wanandoa. Bwana nikupatie kitu fulani cha pekee. Kitabu kile cha Ibrania 13 fungu la 4 anasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atahukumia adhabu. Sikiliza, mzinzi na mwasherati, Biblia inahitaji kabisa swala la ndoa liwe swala safi. Yaani uzinifu unapotajwa kwa wanandoa, na ukisoma kitabu kile cha Wakorinto anasoma vitu vingi sana ambavyo vinafanya watu wengi, kwa nini watu wanapitia changamoto kama hiyo. Moja kati ya changamoto mbaya Biblia inayotuonyesha kwamba kwa nini watu hawawi wasafi wa ndoa ni kwa sababu wanandoa wameshindwa kufanya sehemu yao. Sikiliza anavyosema hivi. Kwa sababu hii, moja kati ya vitu vifanya uzinifu umekuwa mkubwa sana. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 7 anaanza kusema hivi, fungu la kwanza. Kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume, sikiza maneno, kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, so wake zake mwenyewe. Na hili fungu linakemea Watu wanasema kwamba Biblia imeruhusu watu wawe na zaidi ya mke mmoja. Hapana, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo Biblia iko makini kuonyesha kwamba kumbe swala la ndoa ni la mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Zaidi ya hapo haijalishi uko katika imani ipi. Ukienda zaidi ya mwanamke mmoja, we ni mzinifu. We ni mzinifu. Kwa hiyo Biblia iko makini na anasema hivi, mke, fungu la tatu. Fungu la tatu anasema mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na mpe mume wake haki yake. Fungu la 4, mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Kuna baadhi ya wanafamilia wanapokwenda kulala, kwa sababu wanafamilia wanazima mataa, wengine wanaingia na vijinsi kitandani. Biblia inasema kila mtu ana haki ya kupewa. Haleluya! Na hayo ndio maneno ambayo anafanya watu wanadhani tukitamka maneno hapa tunachochea uzinzi. Huo sio uzinzi. Faida ya ndoa pia ni kila mtu kupewa haki yake ya tendo la ndoa, na usipofanya hivyo, wanandoa wengi wamechipuka kutafuta. Kitabu cha Mithali kinasema hao mnawaita hao makahaba kwa sababu wanajipamba. Wanawake wengine wamezaa wamewakimbia katika familia, si kwa sababu ana tabia mbaya, hapana, ni mchafu. Yaani mwanamama unamkuta anapika chakula, amepambana huko na majiko ya kuni, amekuja ni mchafu, mume wake anakuja anaenda kumuhagi, ananuka bado nani zile jasho. Hapana. Wakati fulani kujipiga mapafyumu kwa ajili ya mwenzi wako ni raha. Mambo kama haya jiweke kuwa mkao fulani wa kupata amani katika ndoa. Biblia inasema hivi, fungu la 5, msinyimane, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kuna watu wengine hawana kiasi kwenye ndoa. Kuna watu hawana kiasi. Biblia inasema mwe na kiasi. Pamoja nimesema kila mtu anywe maji ya kisima chake kwa mujibu wa kitabu kile cha Mithali, lakini kiasi ni cha msingi sana. Kwa hiyo Biblia iko makini sana katika hili. Sasa nikupatie kitu kionjo fulani. Kwa nini amri hii? Amri hii ipo kwa sababu uzinzi ni haramu. Yaani uzinzi ni haramu, hawezi ukakubalika. Lakini kwa nini uasherati nao ni haramu? Tumesoma. Jambo la tatu nakwambia kwamba ngono haipaswi kufanywa na watu ambao si mume na mke. Biblia iko makini sana, huo ni uchafu mbele za Mungu. Sasa vipo vichocheo vinavyofanya watu wanaingia kwenye tamaa. Ngoja nikusomee kitabu kile cha Yakobo. Yakobo inasema hivi, vipo vichocheo vinavyofanya watu wanaingia kwenye ngono na uzinzi. Sikiliza. Yakobo 1 inasema hivi, fungu la 13 au niseme fungu la 14, inasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Uzinzi mwingi, watu ambao wameingia kwenye uzinzi wameathiriwa na tamaa, na kwa sababu hiyo ipo tabia ya mtu. Naomba nisikize vizuri ndugu msikilizaji wangu, ipo tabia ya mtu ya uzinzi, lakini kuna wengine ambao huwa wanachangia watu waingie kwenye uzinzi. Mojawapo, soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2. Timotheo wa kwanza 2, Biblia inasemaje? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Mimi nataka kujikita katika neno moja dogo. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hapo ndipo nataka kujikita. Ninapoweka wazo la kujisitiri, kuna wakina dada na akina mama Wameingiza wa vijana na kina baba kwenye shida kwa sababu ya aina ya nguo wanazozivaa. Mtu mmoja akasema hivi, ukimwona mlevi, mtu ameenda kwenye baa kunywa pombe, aliingia akili yake iko vizuri, lakini baada ya kuwa ameanza kunywa ile pombe, baadaye akaanza kupiga wahudumu wa baa chupa, anawapiga hata na viti. Akasema kosa si la huyu mlevi, kosa ni la huyu mwenye kampuni, kwa sababu yeye amempatia kitu cha kuwa na kichaa. Kwa hiyo wakina dada na kina mama ambao mnanisikiliza masaa haya, vipo vitu ambavyo mmechangia kwa wanaume kuwa wazinzi. Namna mnavyovaa, unakuta mtu amevaa nusu uchi. Na sasa hivi kuna majinsi, jinsi zinaitwa crazy jeans. Kwanza jina lenyewe inaitwa crazy. Alafu mtu mwenye akili timamu ameanza chuo kikuu, ana masters, naye amevaa jinsi imechanika mpaka inaonyesha maungo yake ya ndani, na anatembea, ana baba yake mzazi, ana mama yake mzazi, na wengi wameenda mbele. Mwingine ana mume wake na ana mke wake, anatoka ndani ya mji amevaa hivyo. Yeye na huyu aliyemruhusu kutoka wote ni macrazy, wote ni vichaa. Kwa hiyo mavazi yasiyo kujistiri yamekuwa ni mchango mkubwa sana pia ya kuwafanya watu waingie kwenye uzinzi. Na rafiki yangu, nikutie moyo ya kwamba Biblia inasema tamaa ni mbaya. Wengine talaka zimekuwa hoja. Moja kati ya masomo yangu yanayokuja nitafundisha habari ya talaka. Nitaelezea talaka katika mujibu wa Biblia. Moja ya masomo yanayokuja katika majuma yetu ya mwisho nitaelezea habari ya talaka. Lakini kwa sasa hivi sorry, nijielekeze katika wazo moja kwamba talaka imekuwa pia ni chanzo kingine cha uzinzi. Yaweza kawa chanzo cha talaka kinaweza kawa ni uzinzi, lakini talaka zenyewe zimekuwa ni sehemu ya uzinzi. Yaani kupeana talaka kimewasaidia watu wengine wanapokuwa huru wanaanza kuingia kwenye uzinzi. Sasa sababu ya amri hii, Biblia inatoa maelezo machache na mazuri ya kwamba uzinzi ni dhambi dhidi ya Mungu. Uzinzi ni dhambi dhidi ya Mungu. Mwanzo 39 fungu la 9, tupate mtu mfano mmoja. Mwanzo 39, Biblia inatuambia maneno haya. 39, Biblia inatuambia maneno haya, mstari ule wa 9. Kijana Yusufu anasemaje? Anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hukunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje? Samahani. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Kumbe tunaposhiriki uzinzi, tunapoingia kwenye uzinzi, hatufanyi kosa kwa mwanadamu tu, tunafanya kosa dhidi ya yeye aliyemuumba huyo mwanamke ama huyo mwanamume. Na ndio maana mambo haya Waefeso 5 fungu la 3, naomba nisome. Waefeso 5 mstari wa 3 unasema jambo la msingi. Waefeso 5 fungu la 3 anasema hivi: lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahili hivyo watakatifu. Kwa kumbe uzinzi na uasherati ni uchafu. Biblia inasema usitamkwe katika maisha yetu. Lakini uzinzi ni dhambi ambayo inaathiri familia. Kuna kina baba na kina mama ambao waliingia katika uzinzi, familia zao zimepata shida. Mithali 2 fungu la 16 inaeleza. Mithali 2 mstari wa 16 inaeleza. Nami niliwaambia nitasoma kwa jina la Bwana. Mithali 2 mstari wa 16 inasema na 17, anasemaje? Anasema hivi, ili kuokoka. Mithali 2 fungu la 16 hadi 17 anasema ili kuokoka na malaya. Naam, malaya mwenyewe sorry. Malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake, amwache rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake.
Kwa hiyo kumbe mambo haya tunapokuwa tunafanya tunamwathiri mwanajamaa, mwenzi wako, lakini tunavunja agano kwa Mungu. Uzinzi na uasherati sio mzuri. Lakini sababu ya tatu ambayo Mungu anaonyesha hii amri ni mbaya, uzinzi unatia unajisi kwenye mahusiano ya ndoa. Na ndio maana Waebrania 4:13 fungu la 4 akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi. Kwa uzinzi ni tendo lisiloweza kurekebishwa ambalo huchafua usafi na uhusiano wa ndoa. Na kumbukeni, ndoa ni tabia ya Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo Biblia iko makini. Sasa kwa sababu hiyo uzinzi umepelekwa katika habari pia ya uasherati ama uzinzi wa jinsia moja. Naomba nikusomee maneno machache. Biblia inakemea ndoa za jinsia moja. Najua sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la vijana kuingia kwenye mahusiano ya usagaji na mahusiano ya uasherati na mambo mengine ya ushoga. Maandiko matakatifu yako bayana, nami nayasoma nawe usikie. Biblia inasemaje? Inasema hivi, fungu la Mambo ya Walawi 20, maandiko matakatifu yanasema hivi, fungu la 11, na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake, wote wawili katika hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Haya ni maelekezo ya neno la Mungu katika ngono za kifamilia. Nitazielezea vitu fulani namna gani mambo ya ngono hivyo. Mfano, naanza kuongea ngono za ukoo. Ngono za ukoo, naomba nizisome kwa haraka. Ni ile ngono ambayo ni kijana kufanya ngono na dada yake, kufanya na baba yake au mama yake, kufanya ngono na mama mkwe wake ama baba mkwe wake, kufanya na ngono na binti yake ama mtoto wake wa kiume, baba kufanya ngono na mkamwana ama mama mkwe kufanya ngono na mkwelima wake. Mafungu haya yanasema hivi. Fungu la 20, Walawi 20 fungu la 12 anasema, na mtu mume akilala na mkwewe, wote wawili watauawa. Wamefanya yaliyo uchafu, damu yao itakuwa juu yao. Lakini Mambo ya Walawi 20 fungu la 10 anasema, tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, watachoma moto yeye mwanamume na hao wanawake pia. Mambo ya Walawi 20 fungu la 18 anasema, tena mtu mume akimwoa umbu lake, umbu manake ni dada, binti ya baba yake au binti ya mama yake, ni jambo la aibu, watakataliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Kwa hiyo katika hiyo tunaweka katika grupu kwamba hii ni ngono ya ukoo, wana ukoo kwenda kuoana. Na kama Mungu akubaliana na jambo hilo, maandiko matakatifu yanajikita katika hoja hiyo ya watu wenye ngono ya ujirani mwema. Hii ikoje? Ni ngono kati ya mume na mke wa jirani au rafiki yake, ngono kati ya mke ama mume wa watoto wa jirani yake. Walawi 20 fungu la 10 nasema hivi, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, hakika watauawa. Mambo ya Walawi 18:23 anasema hivi, usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Hiyo nayo ni mbaya. Lakini kuna ngono za wanyama, yaani mtu mwanamume ama mwanamke anazini na wanyama. Idadi ya watu wanaofanya ngono na wanyama inazidi kuongezeka. Yako matokeo mengi yanayoripotiwa na vyombo vya habari kuhusiana na wanyama wanaozaa viumbe vya ajabu vinaelekea kufanana na binadamu. Haya ni mambo ya kushangaza sana. Neno la Mungu linasema hivi, Mambo ya Walawi 18:25 sema, wala usilale na mnyama. Anakataza mambo kama hayo. Na Biblia inasema hivi, hivyo Mungu aliwaacha, kitabu cha Warumi 1 fungu la 26 mpaka 27. Anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Wanaume waliyatenda yaliyowapasa yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa Biblia iko makini kukataza vitu vya namna hiyo. Lakini sikiliza, mpango wa Mungu wa ndoa unataka watu Wawe katika muktadha wa kuheshimiana. Nasema mwanamke na mwanamume walipewa hoja kubwa ya kuwa kwenye ndoa. Ndio maana Mwanzo 2 fungu la 28 nasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kuna hoja ya ubakaji nayo imetanda sana, na ubakaji umechukua nafasi kubwa, ulawiti umechukua nafasi kubwa. Lakini sasa vitendo hivi vya kikatili vinaanza majumbani na vinapewa nafasi kubwa sana. Ukisoma katika Biblia utakuta kisa cha watu kadha wa kadha. Mfano kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 23 na 24. Palikuwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoe nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga kelele, ndivyo utakayoondoa uovu katikati yao. Manake ubakaji, huu ni ubakaji. Yaani ubakaji pia ni tendo lile la uzinzi na uasherati. Na Biblia iko makini, nasema mtu wa namna hiyo apigwe. Ikoje? Ikiwa kijana amemkuta binti sehemu fulani na akapiga kelele, Biblia inasema kuna tofauti kubwa kabisa. Lakini wale wanaochukuana, mfano kijana akaenda akamchukua binti, wakazini nao wenyewe wawili, huo si ubakaji, hawa wamekubaliana. Lakini Kumbukumbu la Torati 22:25 inaeleza namna ambavyo kuna tofauti ya pili. Nasema lakini yule mtu mume kama akimkuta kondeni kijana aliyeposwa, naye mume akamtenza nguvu akalala naye, yule mtu mume alilala naye na afe pekee. Maana yake alimzidia nguvu akambaka. Biblia inaonyesha mambo mawili, ile Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 23 mpaka 24 ni kwa yule ambaye alipokwenda kuulizwa katika tendo la ndoa wakazini, inawezekana kwa ni mwanamwali ama amechumbiwa na mtu, wakazini bila kupiga kelele ama kuomba msaada, hapa kuna uzinzi, wote hakuna kubakwa, wote wawili wanashtakiwa kwa kosa la uzinzi. Lakini ya pili hii, ikiwa alienda binti akakataa akapiga kelele, huo ni ubakaji, alipaswa kushughulikiwa mwanamume mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa pili 13 fungu la kwanza hadi 11 unakuta watoto wa Daudi wenyewe ambao walibakana katika mafungu hayo. Sasa rafiki zangu, nataka kujifunza nini asubuhi ya leo na siku ya leo? Mungu anakataa uzinzi kwa namna yoyote. Mungu anakataa uzinzi kwa namna yeyote, ikiwa ni katika lugha ya uasherati, ikiwa katika namna ya kubaka, kulawiti, kufanyaje, mambo yote hayo Mungu hayakubali. Siku ya leo tunataka kukuambia kwamba kuna namna ya kuepukana na shida hiyo. Ya kwanza, kubali kumrudia Yesu. Nenda kwake, aishasema njooni kwangu ni nyote msumbukao. Lakini pia vijana, jiepusheni na mazingira hatarishi. Wakina mama katika ndoa, wapeni waume zenu haki zao. Alikadhalika wanaume, wapateni wake zenu haki zao. Mlio kwenye ndoa, hakikishaneni mnatimiziana haja zenu za ndoa. Lakini pia tupunguze kutamani wale ambao sio wenzi wetu. Amri inayofuata itakuwa inashughulika pia sehemu fulani na fungu hili. Mimi leo ninataka kukuombea Mungu akusaidie uache uzinzi. Ikiwa ni ombi lako, nasema mchungaji, naomba unisaidie Mungu aniepushe na dhambi ya uzinzi. Inawezekana imekutesa kwa muda mrefu sana. Ninakuleta siku ya leo ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu atakupigania. Mungu hatakuacha. Ikiwa utamlilia, Mungu atakufanyia mambo makubwa sana, kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa haki. Uzinzi haujai kuwa baraka kwa watu. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu umetupatia nafasi siku ya leo. Tumejifunza maneno yako, umetufundisha namna ambavyo uzinzi sio mzuri na namna ambavyo unakula taifa, hata nguvu kazi inapungua. Katujalie Katujalie kama vijana wako, ili kwamba tuepukane na uzinzi. Kafundishe familia kuwa na maadili mazuri. Baba na mama wapate muda wa kufundisha vijana namna ya mavazi wanaovaa, vitu gani wanavyoangalia katika TV, kwa sababu navyo vinachangia kuleta joto la kuingia katika ngono. Vyakula tunavyokula vinachagiza watu kuingia katika ngono. Lifestyle za watu zimebadilika. Naomba Mungu nisaidie, msaidie na msikilizaji wangu abaki katika kukutegemea na kukuelewa Mungu wa mbinguni. Na ikiwa ataingia katika dhambi ya uzinzi, wewe bado mkumbushe unauchukia uzinzi, lakini wakumbusha na ndoa, talaka sio jibu la kumaliza mambo yao. Wasaidie asubuhi ya leo, waimarishe katika pendo lako. Tukutane tena kesho kwa jina lako Yesu, amen.
Kama tungeruhusu akili zetu kumfikiria zaidi Mwokozi na jamii ya mbinguni, tungepata kitu cha kutia nguvu na kutusaidia kupigana vita vya Bwana. Kama tungeruhusu akili zetu kumfikiria zaidi Mwokozi na jamii ya mbinguni, tungepata kitu cha kutia nguvu na kutusaidia kupigana vita vya Bwana. Kiburi na kuipenda dunia vingekosa nguvu tunavyozidi kutafakari uwezo wake, nguvu zake, furaha, amani ya nchi nzuri karibu itakuwa makao yetu. Kiburi na kuipenda dunia vingekosa nguvu tunavyozidi kutafakari uwezo wake, nguvu zake, furaha, amani ya nchi nzuri karibu itakuwa makao yetu. Giza na mambo ya kukatisha tamaa wakati mwingine vitakuja mioyoni. Hatupaswi kutupilia mbali matumaini yetu, tumtegemee Mungu kwa ahadi za milele. Giza na mambo ya kukatisha tamaa wakati mwingine vitakuja mioyoni. Hatupaswi kutupilia mbali matumaini yetu, tumtegemee Mungu.